Muhimu ni kwamba mpira usonge mbele zaidi. Mimi siamini kama wana lengo la kwenda pale alafu vile vyote alivyofanya Karia wavione hivi vyote vibaya, si tunaanza moja.
Ndio.
Yeah, I mean tunakuwa tunajichelewesha wenyewe. Kwa hata wenyewe watakuwa wameona kuna mambo ambayo ya msingi mazuri sana ambayo ameyafanya. Yale ambayo ameyakosea basi ndo wanaangalia pia tuna yarekebisha vipi and then kuyaboresha zaidi. Nao watakuwa na muda wao ambao watu wengine nao nje watakuwa wanaangalia wanasema okay, kuna haya ambayo mliyaboresha Karia, kuna haya ambayo aliyakosea nyinyi mmeenda kuyarekebisha, na sisi pia wengine ambao tuko nje sisi tunataka kuboresha hapa mlipo. Ndivyo inavyokuwa, kuna succession plan, lazima watu wataenda. Hakuna mtu anayeongoza milele. Hata hiyo Karia ipo siku, hata sasa hivi ikitokea ameshinda tena, ipo siku pia atakaa pembeni, kwa sababu wengi sana wameshapita tangu kipindi kile cha Fatu.
Okay.
Wewe unajua Maulid, wakina mzee wetu akina Said El Mamri wote wale wameshapita, Ndolanga wote wamepita.
Ndio nakumbuka. Wamepita kina mzee Ndolanga wamepita pale. Wote wamepita.
Yes, kwa hiyo naye itafika kipindi naye atakaa pembeni, na kipindi gani iko I don't know, lini atakaa pembeni sijui, lakini
Inawezekana siku moja akakaa pembeni, alafu rafiki yetu mkubwa na mshabiki wetu hapa Salma Mrisho Toto akaingia katika utawala wa mpira na
Hata Nasiri alisema alisema vigezo hivyo yeye anavyo. Yaani kigezo sasa hivi ambacho anachokitafuta tu ni kuongoza ni mpira kwa miaka 5.
Alikwenda mtu mmoja akasema ana vigezo kama hiyo, anaitwa mzee wa Kaliua Oscar alipigwa mweleka asubuhi.
Sasa yeye alikuwa hajawahi kuongoza mpira hata kwa miaka 5 sasa.
Hana hamu na mwaka huu watu wamempelekea kipaza, wakamwambia bwana vipi Oscar?
Lakini hapo hapo George Ambangile
Akamwambia Charlie.
akaona maji marefu na hivi tayari anaimba hip hop.
Bora bakie kwenye hip hop.
We huko huko ipo.
George Ambangile, lakini hapo tukijaribu tunayangaza mafanikio ya Wallace Karia na kile ambacho amekifanya kwenye mpira. Sote tunakubaliana kwamba kwanza ameutoa mpira mbali mpaka kufikisha hapa ambako ameufikisha. Tuangalie mafanikio ya timu zetu za taifa na kile anachokifanya ama alichokifanya tayari. Bila shaka ni hatua kubwa sana hii, na ikapelekea mpaka sasa hivi angalau kimataifa tunatajwa kama Tanzania nchi ambayo ina mafanikio katika soka la vijana, soka la wanawake, lakini hata la wakubwa.
Ndio maana anasema kwamba ni kwa sababu yeye ndio mkuu wa ile taasisi, shirikisho. Lakini hata yeye mwenyewe akikaa lazima atakuwa anasema asanteni wewe na wewe na wewe na wewe na wewe. Peke yake asingeweza hata kidogo. Kwa hiyo alikuwa na maono yake ya jinsi gani anavyotaka kufanya kazi katika federation. Alikuwa na maono yake mpira unatakiwa uwe namna gani, kutafuta watu ambao watadelegate majukumu, nani na nani wanatakiwa wafanye vipi. Of course yote ni kazi yake, lakini pia hata yeye mwenyewe ukimfuata atakwambia sawa, hivi vyote vimetokea ikiwa katika utawala wangu, lakini pia lazima nipeleke shukrani kwa watu hawa na hawa na hawa na hawa, kwa sababu bila hawa pia inawezekana hata mimi nisingefanikisha. Kwa mfano labda kusingekuwa mafanikio yoyote bado watu wangemsema yeye. Kwa kukiwa na mafanikio lazima pia mtu mpe pongezi kwa sababu yuko pale. Ingetokea labda timu za taifa zinafanya vibaya, vilabu vinafanya vibaya, watu wangesema rais wenu wa federation ni nani? Hamna kitu ule. Kwa timu za taifa kidogo naona tunafuzu katika mashindano makubwa, vilabu vinafanya vizuri, licha ya kwamba katika hivyo vilabu wana viongozi wao. Kwa hata Karia kwa ubora wako wote, kama viongozi wa hivyo vilabu wangekuwa hawaendeshi vilabu vizuri, hakuna kitu kingetokea. Kwa hata hapa tunavyosema tunaweza tumpe maua yake Karia kwamba hata vilabu vinafanya vizuri, Karia naye atakuja atakwambia wakati unanipa mimi maua, wapi maua viongozi wa vile vilabu? Kwa sababu asingekuwa na kazi nzuri ama hata mabenchi yao fundi hayako vizuri, yani hizo pongezi mimi ungekuja kunipa ya wapi? Kwa hiyo tunasema kwenye kusimamia mpira in terms of administration, unampa maua yake kwa kazi aliyofanya, licha ya kwamba kuna mapungufu, lakini yeye mwenyewe pia ataenda kugawa maua sasa kwa watu wengine, kwa sababu hata kwa usimamizi wako makocha wangekuwa wanafanya vibaya wa timu za taifa, manake yani hayo maua tungekupa vipi? Sijui vilabu vingekuwa vina nguvu nzuri, hayo maua tungekupa vipi? Kwa hiyo hata serikali pia katika maana pia nao wamekuwa na mkono wao kutoka wizarani au mpaka kutoka kwa president yeye mwenyewe, nao pia wana mchango wao. Kwa hiyo vyote hivyo ukivikusanya kwa pamoja tunasema kwa sababu hatuwezi wote kuwa marais, lazima kuwe na mtu mmoja tu ambaye anaongoza federation, lakini ni mchango kwa watu wote, kwa sababu hata yeye kuweka maono yake alihitaji watu wawe na ile passion ya kufanya ile kazi.
Watu ambao wana maono mengine ya kufanya kazi, kwa sababu kiongozi mzuri ni yule ambaye chini yako unahitaji watu ambao wanafikiria extra, pengine hata kuzidi wewe. Inawezekana watu wengi tu wapo chini ya Karia ambao wanafikiria vizuri extra zaidi yake yeye, na ukiwa kiongozi utakiwi kusema yule anayefikiria extra awe threat. Ndio unatakiwa umkumbatie kabisa, kwa sababu akifanya kazi yake vizuri, inawezekana wapo ndani mule watu kwenye Excom hata mtu hata uwaongelei, utakayemwongelea nani? Rais wa federation. Kumbe kuna watu wako ndani mule wanaifanya kazi yao vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo ataenda kupata yani waulaji ni president wa federation. Kwa hiyo nafikiri hata yeye mwenyewe katika kipindi chote hiki kuna watu ambao atakuwa anawaambia asante sana, mmerahisisha kazi yangu, lakini pia mmefanya kazi yangu yani ionekane bora sana kwa nyie kwa kufanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo naye atakuwa anapeleka maua sehemu nyingine. Nafikiri ndo mpira jinsi ulivyo. Hakuna mtu ambaye unaweza ukapata mafanikio wewe kama wewe usimame peke yako. Ni lazima utahitaji watu ambao wanakuzunguka na wengine ambao wanafanya kazi zao vile ambavyo inavyotakiwa kufanyika.
Kwa hiyo ni collective.
Ni collective zaidi, ila tu ni kwa sababu yeye ndio president wa federation ndio itakuwa hivyo. Ni sasa hivi ukisema mpira wa dunia utasema labda Infantino, lakini je, unajua labda viongozi wa federation zingine wanavyofanya kazi? Kwa sababu utahitaji federation zingine pia zifanye kazi vizuri, ili wewe pia maono yako kama FIFA president yawe yanafanya kazi vizuri, na hata wale watu ambao wako ndani ya FIFA ambao wanafanya ile kazi, kwa hiyo nao utahitaji wafanye kazi vizuri. Ni kwa sababu tu wewe ndio umesimama pale mtu wa maono. Ni kama vile pia rais wa nchi, yani uko pale lakini utahitaji watendaji huku chini.
Una wizara, una makatibu, wakuu wa mikoa unaongelea, wakuu wa wilaya,
Wale watendaji yes, wakifanya vibaya ujue wanakuingiza shimoni, ujue kirahisi mno, unaonekana hakuna kazi unaoifanya. Lakini wakifanya vizuri, mataifa mengine watasema rais wa ile nchi ni nani, lakini kumbe kuna watendaji huku chini wengine ambao kwa wewe unapeleka yale maono, unapeleka ideas zako, and then unahitaji watu wengine pia wafanye kazi vile ambavyo inavyotakiwa. Kwa hata yeye mwenyewe Karia, kuna watu ambao wako kule. Kwa hii ni collective, yeye mwenyewe anajua. Issue ni kwamba yeye kuwa na msimamo kwamba hiki ndicho tunachokifanya, kusimamia sehemu zote hizo kwamba hivi ndivyo ambavyo tunavyotakiwa kwenda. Akiona kuna kitu hakiendi vizuri, inabidi abadilishe. Kwa hiyo maono yake, misimamo yake, of course kuna mapungufu ambayo umesema Maulidi, watu wengi wanapenda sana kusikia mapungufu ya Karia kuliko yale ambayo mazuri ameyafanya.
Mazuri.
Nafikiri binadamu hatupaswi kuwa hivyo. Tunaruhusiwa kusema mapungufu yake, inaruhusiwa kabisa 100%. Nafikiri hata yeye mwenyewe kama hataki watu waseme mapungufu yake, basi sio kiongozi. Kiongozi yoyote lazima ukubali kwanza mapungufu yako, watu wayaseme, inawezekana utayapokea na kuyafanyia kazi, and then ukiona watu wanasema tu mapungufu bila kusema positive ulizozifanya, I mean, una kila haki ya kukasirika, kwa sababu haiwezekani mimi tu kila siku tu nafanya, yani kuna makosa tu, ina maana hakuna hata zuri hata moja ninalolifanya. Kwa hata kwa watu ambao wanafuatilia, wakitaka tu media zote waongee tu mapungufu ya Karia peke yake, nafikiri sio sawa. Yani mimi siamini kama katika utawala wake wote since day one ni makosa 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 makosa. Haiwezekani, haiwezekani.
Sawa. Bana Nasir Halfan.
Naam.
Na wewe una maoni gani kusema kwetu? Umemsikia Anwar, umemsikia Ambangile, wote leo tuna profile kuanzia leo wa wale ambao wanaomba nafasi.
Atakuja Mwanaidi.
Mwana pia atatuambia wale ambao wanaomba
Leo niwe mchambuzi.
Lazima mwage maji Mwanaidi.
nafasi kubwa kusema kweli ya mpira. Hii ni dhamana kubwa na hii lazima tuzungumze na mimi nazungumza na wasikilizaji wangu. Hii ni dhamana kubwa ya mpira. Hao watu wameiomba na tunao wanaiomba dhamana hiyo kwa wajumbe wale, na wale wajumbe wanatuwakilisha sisi, kwa sababu wote tusingeweza kusema kweli kwenda tukaingia mule ndani watu milioni 60 sisi na ngapi?
Huo mkutano mkuu Tanga, alafu twende wote.
Mkutano mkuu unafanyika Tanga, wote tulikuwa kusanyika pale. Kwa hiyo kila mkoa umepata uwakilishi. Kwa hiyo nini unasema upande wako kuhusiana na leo tunayemzungumza Rais Karia?